Taifa. Rais John Magufuli leo amefanya ziara ya kushtukiza katika bandari ya Dar es Salaam kwa lengo la kufuatilia utekelezaji wa maelekezo aliyoyatoa kwa nyakati tofauti juu ya kudhibiti udanganyifu wa mizigo inayoingia na kutoka nchini kupitia bandari hiyo, ikiwemo usafirishaji wa mchanga wa madini kwenda nje ya nchi. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Katika ziara hiyo, Rais Magufuli ameshuhudia makontena 20 ya mchanga wenye madini kutoka kwenye migodi iliyopo kanda ya Ziwa ambayo yamezuiliwa kusafirishwa nje ya nchi tangu alipotoa agizo la kupiga marufuku usafirishaji wa mchanga nje ya nchi Machi 2 mwaka huu. Pamoja na kushuhudia makontena hayo, Rais Magufuli amemwagiza mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Ernest Mangu na vyombo vingine vya dola kuhakikisha mchanga wa madini unashikiliwa popote ulipo mpaka hapo uchunguzi wa kina utakapofanyika kubaini ukweli.
Watachukia, watafurahi, lakini nasema hakuna kusafirisha mchanga wowote. Ni mara 10 hata wakiamua waache kuchimba dhahabu yetu, tutaichimba tutakapokuwa na hakika kuliko kulaaniwa kwa kiasi hicho. Sasa kwenye makontena haya nimeyatumia na nimezuia makontena yote kuanzia yaliyoko hapa Dar es Salaam mpaka mahali yanapotoka kwenye migodi.
Akiwa bandarini hapo, Dr. Magufuli pia ameshuhudia udanganyifu mwingine unaofanywa na wafanyabiashara wanaoagiza mizigo kutoka nje ya nchi baada ya kuonyeshwa makontena ambayo nyaraka zinaonyesha yamebeba mitumba ya nguo na viatu, wakati ndani yake kila kontena moja limebeba magari matatu ya kifahari. Maafisa wa bandari ya Dar es Salaam na mamlaka ya mapato Tanzania TRA wamemweleza Rais Magufuli kuwa kufuatia maelekezo aliyoyatoa ya kuhakikisha mizigo yote inakaguliwa kwa mitambo ya mionzi, wamefanikiwa kubaini udanganyifu mwingi unaofanywa na wafanyabiashara wanaoingiza nchini na kusafirisha nje ya nchi mizigo mbalimbali.
Hili container lote lilikuwa linajulikana lina nguo mitumba, used clothes, na watu wadanganyifu wapo, lakini kwa kutumia vizuri sana mmekuta kuna Range Rover mpya tatu. Kwa hiyo mnaweza mkajua ni kwa namna gani serikali tumekuwa tukipoteza mapato. Kwa hiyo mimi niwapongeze wote wafanyakazi wa bandari, watu wa TPA, TRA, TIS, wafanyakazi wale wengine ambao wako invisible na wale ambao wako visible.
Wakati huo huo, Rais John Magufuli leo amepokea hati za utambulisho kutoka kwa mabalozi mbalimbali wanaoziwakilisha nchi zao nchini Tanzania katika hafla iliyofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam. Baadhi ya hati za utambulisho ni kutoka ubalozi wa Hungary nchini mwenye makazi yake Nairobi, Kenya, Laszlo Edward Mate, balozi wa Guinea nchini mwenye makazi yake jijini Addis Ababa, Ethiopia, Sidebe Fautumata Kama, na kutoka nchi za Botswana, Niger, Belarus na Mauritius. Kutoka Dar es Salaam, Saidi Kilumanga, Channel 10.